Habari zenu jamani, na hali ni gani? Mnaua gani baba? Hatushindani na hatubishani, nani ni bingwa wala? Tukianza na kupa ustaa, rahisi kumpinga tata. Mwenye hela atapandisha da, akitaka tajera utakaa. Hela imeletaga vita, ingekuwa majita ingefani balaa. Usitupate usisikie jua starehe kama usiopata bata ukiwa na hela usinipate. Usipende mademu wa bure ujue wana madhara. Usipende na pombe za bure ujue zina madhara. Ushajua hela huna basi usitake. Usikae ili upate. Mtoto wa kike kama ni hadi akili mtoto wa kiume kama
Wote wanawatazama nyinyi hapa Tanzania nzima, macho yao leo yako hapa. Tuwaonyeshe kwamba Dar es Salaam kimechafuka. Weka kidole kimoja juu wewe, weka kidole kimoja juu wewe. Sasa basi, bwana, sisi hapa mnaotuona ambao tulikuwa tunaitwa wakongwe au vipi bwana, tunaitwa wakongwe. Machizi kibao walikuwa wanatutofautisha sana na watu wengine ambao wako kwenye game kwa sasa. Sasa sisi kuna watu wetu kibao ambao wametutoa huko tuliko, na leo hii bado tupo hapa kwenye majukwaa na tunatamani tuwape nafasi na wao wawepo hapa, lakini kwa sababu jasiri naiomba ndugu yako Ruge Mutahaba, piga shangwe kwa Ruge Mutahaba wewe. Hey. Tunaimba wote, tunaimba. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, afanya atakalo. Sisi tuimbe, tuimbe, tuimbe. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, afanya atakalo. Sisi huyo anaitwa Junior kutoka J Square au Jetwa Boy, umekuja kuchukua tuzo ya Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Hongera sana. Thank you. Unajua wakati tunaanza vijana wengi au machizi kibao walikuwa wanazuiwa kwenda studio kufanya muziki na wazazi wao, lakini huyu mchizi huyu.
Tunamwona hapa akichukua tuzo yake hii hapa. Tulitamani awe na sisi hapa, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, sasa hivi yuko nyumbani anasumbuliwa sumbuliwa kidogo na maradhi. Piga kelele kwa Profesa J, the Heavyweight MC. Huyu ndo kasababisha sisi wote tumeruhusiwa kufanya mziki baada ya kutoa mangoma yake ya special Chemsha Bongo, wazee wakaona hapa kuna kitu hapa. Piga kelele kwa Profesa J. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Twende. Hey! Hey! Piga! Shukrani my brother, mambo vipi? Profesa J bwana. Piga kelele kwa Profesa Jizo. Hey! Oh!
Angalia, hii ni heshima yangu nimekupokelea. Naomba nikupongeze sana, nikutakia afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu uweze kurejea kwenye kazi zako za muziki na za siasa. Hongera sana kwa tuzo hii.
Niona kama mlikuwa ni mpumbavu kuendelea kubaki hapa kwa sababu sio sehemu yangu. Hii ni sehemu ya watu kufanya burudani. Nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mshikaji wangu ambaye alikuwa anacheza cheza hapa, huyu anaitwa Mheshimiwa Shabani Hamis Taletale. Yeye ni mbunge, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake alishindwa kujizuia akaja hapa, lakini nilikuwa nimemwekea nafasi yake aje hapa kuambia kitu kidogo, kuwashukuru kwa washikaji zetu wote ambao wamefika kutuunga mkono. Ana machache tu anataka kuambia, then tuendelee na burudani. Twenzetu Tale.
Dar es Salaam mambo vipi? Dar es Salaam mambo vipi? Naitwa Hamisi Shaban Taletale, lakini kuanzia leo kwa hichi nilichokiona, mnaweza mkaita The Black Godfather. Mnaweza mkaita The Black what? Godfather. Leo hii mimi nina furaha sana. Kinachonipa furaha, mimi na MADEE tuna stori ndefu sana, ila MADEE alikuwa ananidai. Kwa mujibu wa hichi nilichofanya, MADEE haunidai. Ulikuwa unasema MADEE wewe unawasaidia hao, unawasaidia hao, mimi bado. Jamani, MADEE mna deni naye? MADEE ananidai? Basi kwa hili niseme ukweli, ilipaswa nije sasa hivi, ila ile mizuka ya wanangu wa TikTok Connection nikasahau.